Hili kutisha kabila tofauti.
Kikuyus have produced president for 35 years.
Hawana haya, wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea.
2032, we don't want to see a Kikuyu.
Hii Kenya iko na maajabu.
Hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea.
Adui wetu yule hatupendi, yule ataka kuturegesha nyuma, yule fisadi, yule aliyetangulia kama rais wa jamhuri hii, yule anafadhili upinzani, yule aliweka vikaragosi, yule hakuwa na azma ya Raila, yule hakuwa na azma ya sisi kuendelea mbele, yule aliyotusaliti, yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau.
Hii siyo mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kuleta vurugu.
Na walisema hivi.
Wahi kuona nchi yenye mtu anaenda term moja?
Hata kama hatutakuwa na votes, tutamuibia, hiyo si siri.
Nataka nyinyi kama delegate wa UDA, wakati utakuwa kwa polling station, jaribu mfanye ukarabati ile ya hali ya juu. Muulize kura mhe Ruto.
Sisi ndio tunatengeneza budget ya uchaguzi. Sisi ndio tunalipa IEBC pesa. Sisi ndio tunalipa commissioners pesa. Ruto ndio mwenye hiyo budget. Sasa Ruto ataanguka namna gani nyinyi?
Ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikirie ya kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea.
Hassan Omar is just a mouthpiece of William Ruto. Those utterances were discussed in State House Mombasa.
In 2022, nobody called Kikuyu tribes. They added the numbers. 47% of President William Ruto's vote came from Mount Kenya.
Hiyo mambo sijui dynasty hustler imewaletea nini?
Betrayal.
Imewaletea nini?
Betrayal.
Sasa mkuje muambiwe siasa ingine ya ukabila itawaletea nini isipokuwa shida?
You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi?
Haihitaji mtu awe ni mwerevu sana kujua shida iko wapi. Kusema ya kwamba ati watu wakiwa na hii na hii na hii, kwa nini hawakufanya?
Why did they feel that it was okay to understand President Uhuru Kenyatta, but when it is President William Ruto, they should go to the streets?
It's a very quick answer. Listen to this.
We have an economy and a country that is being run like a jua kali. Why is the president so silent? The president should come out so loudly and save Kenyans. He is aware of it and he is quiet in the State House when people are suffering.
They cannot bring their pride and arrogance to this house. We will deal with them. We will not entertain that kind of rudeness, that kind of indecency.
Our leadership has failed. There is nothing to hide. We
carry your cross. Handshake government must be accountable to the people of Kenya for the things they did for the last 4 years.
Murkomen during time ya Uhunye alikuwa kwa bunge akipinga mafuta, na that time ilikuwa inatoka 150. This is the evidence, guys. Internet never forget.
You should ask yourself, why did they not stop their vehicles just less than 4 years ago? And why is it that in the administration of President William Ruto, they have stopped their vehicles from coming to the street?
Acha nikwambie wewe Murkomen, na wewe Ruto, na wewe Hassan, nyinyi watu mnaonelea ya kwamba watu wanapiga kelele kwa sababu ya Ukikuyu na Ukalenjin. Basi do us one favor. Please, Mr. Ruto, do us one favor. If you think we are questioning you because you are a Kalenjin and others are Kikuyus or whatever, in every petrol pump in Kenya, we want a fuel price per liter for Kikuyus and fuel price per liter for the 41 counties ambazo kwamba mmezitaja hapa.
Wanapiga kelele kwa sababu wanasema, jameni, mimi ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,800 inaenda kwa petroli peke yake, kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 Inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha, nimebaki na 2,000 ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndio shida, ongelesha shida, hapana ongea mambo ya kabila na ya nini.
Sisi tukikuchagua wewe, huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukakupatia kura ze wenu, unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wa kabila, unatuumiza kwa roho.
I require to resign.
Kama ni namna gani wenzangu? Na kama unataka tusaidiane kutatua hiyo shida, semeni tutatue hiyo, lakini kwenda kuweka shida ati uweke ati oh ni kwa sababu ya huyu, oh ni kwa sababu ya huyu. Na jameni, hakuna mtu ambaye haoni shida iko wapi. Si tuiweke kwa meza tuitatue, kama kweli sisi ni Wakenya na tunapenda nchi yetu. Kwenda kutugawanya huko, oh shida ni kwa sababu ya yule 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 yule. How does that help move this country forward? Inatusaidia kweli jameni? Netrate hivi. Netrate hivi. Ninyi vijana muko na ability ya kuwa viongozi. Yeah? Don't decide that you can only be somebody by cheap popularity that takes you nowhere. You can be leaders through action of how you can uplift your brothers and sisters. That is what people want. How can you make a difference in somebody else's life? Tunaelewana wenzangu? Yeah? Tunaelewana? Hiyo mambo sijui dynasty hustler imewaletea nini? Yeah? Imewaletea nini?
Mnachimba chimba Gachagua kwa nini?
God have mercy upon us.
Msikuje hapa tena kanisa hii.
Allah. Allah.
Kama mnamtoa msikuje hapa. Don't come here this Sunday. Kwani yeye ndiye anatairisha watu? Ati amekataa kuwatairisha.
Wewe ni matako sana wewe shetani. Wewe tulikusaidia mtu mjinga, mtu bubu. Wewe ni mtu kasia. Wewe nataka nikwambie na usikie vizuri. Hautawahi kuwa chochote hii Kenya. Na namba 2, utuletee mashamba unasema tumeiba. Hata point moja just bring na useme ndio hii. Sudi uliiba hii, ama William aliiba hii, ama Kurura aliiba hii. Wewe ni mtu mafi. Na wacha nikwambie wewe Riggy G, utajua sisi ni wanaume tulitahiriwa. Tuko na makenda ya kutosha. Matako wewe.
Wasikizaji wajue.
Mheshimiwa.
Wale viongozi wanatembea na William Ruto ndio hawa. Unasikia ile lugha wanatumia?
Mheshimiwa.
Faruku anatukana Uhuru, anatukana Uhuru Kenyatta, Sudi anatukana mimi, majina ambaye hatakikani itoke kwa mdomo ya kiongozi.
Mheshimiwa.
Usizungumzie kwa sababu hawako hapa kujitetea.
Lakini mliniuliza shida iko wapi?
Mheshimiwa.
Mliniuliza shida iko wapi?
Mheshimiwa.
Nikamwambia rais,